Jambo. Welcome to Tayari.live's Fun Swahili Learning Series. This is a simple and immersive way to learn Swahili.
Welcome to the intermediary Swahili level.
In today's journey we will learn some new Swahili words.
Je, uko tayari? Karibu.
Tuanze na hadithi. Hadithi hadithi. Hadithi njoo.
Abu na msitu wa giza. Abu anatembea kwa msitu wa giza peke yake. Anasikia sauti ikisema.
Nani huyo?
Abu anaogopa na anasema.
Ni mimi Abu.
Anageuka na kuona msichana anayeitwa Subira. Wote wanatembea kwa msitu wa giza peke yao. Wanasikia sauti ya kutisha ikisema.
Nani huyo?
Wote wanaogopa na wanasema.
Ni mimi Abu.
Ni mimi Subira. Wanageuka na kumwona jitu mkubwa. Abu na Subira wanakimbia. Jitu anahuzunika na anasema.
Msikimbie, mimi ni rafiki yenu.
Je, umefurahia hadithi ya Abu na msitu wa giza? Njoo tujifunze msamiati kutoka kwa hadithi. Je, uko tayari? Msamiati kutoka kwa hadithi ni anatembea, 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 anakimbia, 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 anaona, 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 mimi, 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 mimi. Je, unaweza jaribu kusema?
Sema anatembea.
Sema anakimbia. Sema anaona. Sema mimi. Vizuri sana.
Tujifunze sentensi. Malkia anatembea pole pole. Zora anaona tumbili. Mimi ni mkulima. Juma anakimbia shuleni.
Ni wakati wa kufanya zoezi. Je, uko tayari?
Zoezi ya leo ni
Choose the sentence which does not appear in the story.
Do you have the sentence which does not appear in the story? Send your answer to learn@tayari.live.
Vizuri sana. Umekamilisha zoezi lako. Tuonane wakati ujao.